Ongelea yule Yesu wa huyo Yesu ambaye wewe ulibatiza yeye. Sasa huyo Yesu ambaye ulibatiza yeye ndio nasema ulishuhudia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu huko zamani. Ni kweli ulishuhudia Yesu ni mwana wa Mungu?
E, mwenyewe alijileta nikakundua hii mtoto wa Mungu.
Yaani hapo Tongareni kuna Yesu na wewe ndiwe ambaye ulimubatiza Yesu wa Biblia, na yeye anasema ni yeye. Hivi unaweza kuwa ulibatiza yeye?
Hiyo ilikuwa wakati tulikuwa nje ya Israeli, nasikia. Israeli, Yesu alizaliwa Galilaya, Bethlehemu. Alienda Yerusalemu. Ukisikia Yerusalemu kwa lugha ya Kinubi ni masipao.
You are a madman. You are a
Ni mtu alikuwa kwa masipao, alikuwa Yohana mimi. Sasa wakati hii Yesu alizaliwa Galilaya Bethlehemu, alienda Yerusalemu, alienda kwa masipao, na kwa masipao mtu alikuwa analinda masipao ya Mungu alikuwa Yohana. Sasa Nikampatisha wakati alikuwa Israeli.
Alikuwa Yohana.
Ngoma ici.
Kwa hivyo huyu Yesu wa Tongareni ulimubatiza wakati alikuwa Israeli?
Sio hapa.
Sio hapa akiwa, lakini hapa ni yeye kweli kabisa kabisa, tumwamini ama vipi?
Unajua hiyo inakuwa hiyo ni siri ya Mungu, mimi sijui. Mara ya kwanza mimi nilikuwa Israeli, niko kwa pomo ya Samson, nisaliwa kwa mama anaitwa Spora kwa mwili yake. Nikaacha nikautumia wingi ya Israeli, nilikuwa kwa boma ya Samson miaka 183. Nikatoka nikaenda kwa boma ya Zakaria. Zakaria alikuwa Mnubi.
Chai, chai, there is God oh.
Nikakaa kwa boma ya Zakaria miaka 49.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
So nikaishi Israeli miaka 232.
Miaka 200 Miaka 232.
32.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Ulikuwa unaishi.
Naishi.
Okay.
Alafu nikaja nikafanyia unajisi
Huh?
Are you playing?
Na Herodi.
Herode.
Akanifanyia unajisi,
Mtazamaji.
Akanisingizia msiko, akasema Yohana amechukua bibi ya Filipo ndugu ya Herodi. Wakaniweka ndani ya kisuisini. Ile waliweka ndani ya kisuisini, wakaua mwili na roho ekarudi wapi? Ekarudi mbinguni.
Hakuna ashindwe engane Yesu.
Muda nimekaa huko tena, nimetuma nikecha nikasaliwa tena kwa mwili ya mtu
Eh?
Sasa hivi kazi nimekuja naye, nimekuja na sanduku la Mungu la agano la mwanzo na mwisho. Wakati Israeli ilikuwa mwanzo, kama Mungu anasimamisha generation ya kwanza, mtu alipepa sanduku la Mungu la agano alikuwa Moses. Alafu hiyo generation ikaenda ikaisha. Unajua Mungu anasabuanga visasi vikienda visasi 3360 na anasema generation imeisha.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè. Hey!